Moja kati ya stori kubwa ambayo ilishika vichwa vya habari siku ya juzi ni baada ya tukio la Abdukiba kwenda nyumbani kwa Diamond. Nadhani tuliona video ile na mengi sana yalizungumzwa. Sasa Mwijaku bwana amevunja ukimya na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video akiwa katika ofisi za Kings. Hapa namuona akiwa na Abdukiba pamoja na Aidan. Sasa Mwijaku alikuwa analalamika, anamwambia Abdukiba kwamba amemvua nguo kwa kile ambacho amekifanya kwenda nyumbani kwa Simba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mwijaku ameweka video hii akilalamika, akimwambia Abdukiba kwamba amenivua nguo, lakini mwisho wa siku Mwijaku anasema kwamba wamegundua kwamba haikuwa ni akili ya Abdukiba, kwamba alikuwa kidogo amelewa au kuna vitu amefanyiwa vikamfanya mpaka Abdukiba kwenda pale. Unaona eh? Sasa mwisho wa siku anasema Mwambino baki huko huko, hatukutaki. Abdukiba pia akamalizia kwa msisitizo akisema kwamba hatukutaki, baki huko huko, wanamwambia Mwambino. Sasa nakuachia video hii uitazame, umsikilize Mwijaku akimwambia Abdukiba kwamba amemvua nguo, japo mwisho wa siku umekuja kujua kwamba haikuwa akili yake, kuna vitu alifanyiwa kidogo mpaka vikamfanya Abdukiba kwenda pale. Sasa angalia video hii alafu niambie mtazamo wako wewe ni upi kwa hiki ambacho Mwijaku ameshare na sisi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Eh bwana, nipo ndani ya eka 8. Eka 8. Ah! Nipo ndani. Amenivua nguo. Umenivua nguo Abdukiba, umenivua nguo. Why? Kibabude mwambie kanivua nguo. Kanivua nguo wao. Amenivua nguo. Kwa nini umenivua nguo? Kwa nini umenivua nguo? Mimi umeniacha uchi wa mnyama. Abdukiba, uchi wa mnyama hivi. Mwa, mwa. Vipi? Kwa nini? Eh bwana, najua ulikuwa sio wewe, uliwekewa vilevi, ulirogwa, sio wewe kwa akili yako. Mimi nimesema nipo na meneja Aidan hapa anatembelea Discover. Kibabude mtu mbaya huyu hapa, mtoto wa tajiri. Kwa hiyo maisha Mungu amekupa maisha mazuri Kibabude, uongo kweli? Ana nyumba za ulisi tatu Kariakoo, juu frame, chini anakaa yeye. Unataka nini? Huyu ndio Kibabude, mtoto mdogo. Nipo na mdogo wangu. Acheni uzushi, acheni uzushi. Amekuja kwangu kanambia alirogwa, sio yeye. Sio yeye. Hatutaki kupumbavu. Sisi tuungane na Mwambino sisi. Hatukutaki, baki huko huko. Hatutaki shobo, hatutaki shobo.
Baki huko huko,
Baki huko huko. Hatutaki shobo. Umemwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Tukutane motoni au peponi. Eh bwana, nipo ndani ya eka 8. Eka 8. Ah! Nipo ndani. Amenivua nguo. Umenivua nguo Abdukiba, umenivua nguo. Why? Kibabude mwambie kanivua nguo. Kanivua nguo wao. Amenivua nguo. Kwa nini umenivua nguo? Kwa nini umenivua nguo? Mimi umeniacha uchi wa mnyama. Abdukiba, uchi wa mnyama hivi. Mwa, mwa. Vipi? Kwa nini? Eh bwana, najua ulikuwa sio wewe, uliwekewa vilevi, ulirogwa, sio wewe kwa akili yako. Mimi nimesema nipo na meneja Aidan hapa anatembelea Discover. Kibabude mtu mbaya huyu hapa, mtoto wa tajiri. Kwa hiyo maisha Mungu amekupa maisha mazuri Kibabude, uongo kweli? Ana nyumba za ulisi tatu Kariakoo, juu frame, chini anakaa yeye. Unataka nini? Huyu ndio Kibabude, mtoto mdogo. Nipo na mdogo wangu. Acheni uzushi, acheni uzushi. Amekuja kwangu kanambia alirogwa, sio yeye. Sio yeye. Hatutaki kupumbavu. Sisi tuungane na Mwambino sisi. Hatukutaki, baki huko huko. Hatutaki shobo, hatutaki shobo.
Baki huko huko,
Baki huko huko. Hatutaki shobo. Umemwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Tukutane motoni au peponi. Eh bwana, nipo ndani ya eka 8. Eka 8. Ah! Nipo ndani. Amenivua nguo. Umenivua nguo Abdukiba, umenivua nguo. Why? Kibabude mwambie kanivua nguo. Kanivua nguo wao. Amenivua nguo. Kwa nini umenivua nguo? Kwa nini umenivua nguo? Mimi umeniacha uchi wa mnyama. Abdukiba, uchi wa mnyama hivi. Mwa, mwa. Vipi? Kwa nini? Eh bwana, najua ulikuwa sio wewe, uliwekewa vilevi, ulirogwa, sio wewe kwa akili yako.
Mimi nimesema nipo na meneja Aidan hapa anatembelea Discover Kibabude, mtu mbaya huyu hapa, mtoto wa tajiri. Kwenu maisha Mungu amekupa maisha mazuri Kibabude, uongo kweli? Ana nyumba za ulisi tatu Kariakoo, juu frame, chini anakaa yeye. Unataka nini? Huyu ndio Kibabude, mtoto mdogo. Nipo na mdogo wangu. Acheni uzushi, acheni uzushi. Amekuja kwangu kanambia alirogwa, sio yeye. Sio yeye. Hatutaki kupumbavu. Sisi tuungane na MWAMBINO sisi. Hatukutaki, baki huko huko. Hatutaki shobo. Hatutaki shobo.
Baki huko huko.
Baki huko huko. Hatutaki shobo. Umemwaga mboga, sisi tunamwaga ugali. Tukutane motoni au peponi.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.